Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Leo hii timu yetu ina miaka 81, lakini hatuna hata uwanja wetu wenyewe wa kufanyia mazoezi. Niseme, lakini sasa katika mwaka wa kwanza nawaahidi kushirikiana nanyi, tutakuwa na kiwanja cha nyasi asilia na kiwanja cha nyasi za bandia, ambapo viwanja hivi tutavitumia kwa mazoezi kwa kadri ya mahitaji ya mechi tunayokwenda kucheza. Pia tutajenga hostel ambayo itakuwa na vyumba 35 ambavyo wataishi wachezaji 30 na support staff. Kila chumba kitakuwa na ukubwa wa square mita 35. Kila unit itakuwa na chumba cha kulala, sitting room, samani za ndani, bafu, air conditioning, jiko na vitu vingine ili kufanya eneo hilo kuwa bora kwa wachezaji wetu. Niseme, tumetenga pesa kwa ajili ya kujenga mgahawa ambao wachezaji watakuwa wanakula hapo na gym ili wachezaji wetu wafanye mazoezi na kuwa na nguvu. Hii haitakuwa kama gym za kawaida kwa watu ambao wanajenga miili mikubwa na kupunguza uzito. Gym hii itakuwa na vifaa maalum kwa ajili ya kuimarisha misuli ya paja, mabega na sehemu zingine za mwili kwa wachezaji wetu. Tutajenga vyumba ambavyo vitatumika kuwafanyia wachezaji recovering, massage na kutakuwa na swimming pool. Lakini pia kama wachezaji wanataka kuburudika, hivyo kutakuwa na sehemu ya pool table, PlayStation, table tennis na mambo mengine ya kuwaburudisha. Simba! Ili kuwa na wachezaji bora kwa miaka ijayo, tunahitaji kuwa na kituo cha kukuzia vipaji kwa wachezaji wa umri chini ya miaka 14, 16, 18. Mipango yetu ya baadaye ni kushirikiana na timu kubwa za Ulaya kutuongoza na kutuelimisha jinsi gani ya kujenga kituo chenye hadhi ya kimataifa, na Mungu akipenda tutakuwa na kituo bora barani Afrika. Wote tunaopenda mpira tunajua kama ukitaka kuwa na wachezaji bora lazima utumie pesa. Nia yetu kwa mwaka wa kwanza tunatarajia kiwango cha chini cha pesa ya usajili iwe bilioni 1. Pia tumetenga zaidi ya milioni 500 kuboresha benchi la ufundi kwa kushirikiana na benchi lilipo sasa. Simba oye! Tutakuwa na chumba maalum cha mawasiliano. Kwa sasa tunayo Simba TV, lakini haina taarifa ya kutosha kuhusu klabu. Sahihi sio sahihi? Tunategemea Azam TV kututengenezea vipindi, lakini sasa tutakuwa na vifaa vyetu wenyewe ili tuweze kufanya uchambuzi bora na wa kisasa kuhusu mwenendo wa timu yetu. Katika hicho chumba pia kutakuwa na uwezo wa kurekodi kila mchezo wa Simba, kila mazoezi ya Simba, ili kuweza kuelimisha wachezaji jinsi gani ya kuboresha viwango vyao moja moja na kama timu.
Ni mambo mengi tumepanga kuifanyia klabu yetu ya Simba. Ninaloamini sasa Simba itakuwa klabu tajiri na kubwa kupitia klabu zote katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Na utajiri huu utaenda pamoja na kutengeneza brand ya Simba.